Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa Dar Live Trends, karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili wewe kwanza kupata zile update zote zinazo trend katika mitandao yetu ya kijamii. Wewe kitu unachotakiwa hapo ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu, yani nikimaanisha kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata zile update zote zinazo trend katika mitandao yetu ya kijamii. Upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzei, na nipo hapa leo kwa ajili ya kukuletea zile habari ama update zote zinazo trendi hapa Afrika na worldwide, nikimaanisha nje ya Afrika. Hivyo basi unachotakiwa wewe hapo ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe na kuturn on, yani kugusa alama ya kengele hapo. Leo bwana, nataka nikuletee ile habari inayohusiana na yule dansa wa Diamond ambaye anajulikana kwa jina la Moses Iyobo. Yaani nikimaanisha huyu ni yule dansa ambaye ni dansa ambaye ndo dansa wa kwanza wa Diamond ambaye mpaka leo hii yupo na Diamond. Yaani ni kwamba amemshika Diamond, yani wameshikana kama ndugu, kama marafiki katika kazi hiyo, na bado anaendelea mpaka leo hii. Hivyo ni kwamba tukumbuke mwana mdansa huyu ni yule ambaye aliweza kuwa na mahusiano na yule tunamuitaga yule mwanadada ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia ya Bongo Movie ambaye anajulikana kwa jina la Aunt Ezekiel. Aunt Ezekiel bwana, tukumbuke na Mose Iyobo walikuwa ni wapenzi, na pia tukumbuke ya kwamba wapenzi hawa waliweza kufanikiwa kupata mtoto wa kike mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Kuki. Lakini tukumbuke watu hawa kwa hivi sasa bwana, watu hawa wameseparate kidogo, yani kila mtu yupo kivyake, lakini tukumbuke ya kwamba vikombe siku zote vinagongana, glasi zinagongana, vijiko vinagongana, visosi pia vinagongana, lakini itakuwa binadamu washindwe kugongana? Watu ambao tumeomba kwa makosa, hii ni lazima bwana, binadamu pia tugongane, lakini tukumbuke ya kwamba hakuna mwanzo lisilokuwa na mwisho pia, na hakuna kitu kisichotatulika pia, na hakuna tatizo kubwa duniani. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mwanamuziki huyu ni yule dansa huyu ni yule ambaye yupo na yule mwanamuziki mkubwa ambaye anajulikana kwa Diamond Platnumz, ambaye mwanamuziki huyu ni yule ambaye ni yule mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana hapa nchini na nje ya Afrika. Lakini pia tukumbuke kwamba mwanamuziki huyu yupo katika lebo yake ya Wasafi Classic Baby. Lakini pia tukumbuke ya kwamba Mose Iyobo yeye ni dansa mkubwa wa Diamond Platnumz. Lakini pia tukumbuke Mose Iyobo ana migongano kidogo na yule baby mama wake ambaye aliweza kumletea mtoto ama misi fulani hivi anayejulikana kwa jina la Koke. Lakini pia tukumbuke ya kwamba hakuna kitu kisichoshindikana hapa duniani. Hivyo naomba nikutoe wasi tu na nikuambie kwamba Mondi anamrudisha Aunt Ezekiel kwa Mose Iyobo. Hayo ndio, hizo ndo tetesi ambazo zinasemekana ya kwamba mtu mzima Chibu Diamond Dangote anamrudisha yule mwanadada ambaye yupo katika tasnia ya Bongo Movie anayejulikana kwa jina la Aunt Ezekiel, anatakiwa kurudi katika mikono ya Mose Iyobo. Wewe unaionaje hapo? Naomba uandike comment yako kuhusiana na Mondi kufanya hivyo. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu Aunt Ezekiel ni mwanadada ambaye yupo katika tasnia hii ya Bongo Movie, na tukumbuke ana movie nyingi sana ambazo ameweza kufanya vizuri. Lakini mimi movie ambaye nimeweza kumkubali na nimeweza kuipenda ni ile movie bwana ambayo inaitwa Mrembo Kikojozi. Ile movie mimi nimeweza kuikubali sana kwa sababu ndani ya ile movie bwana Aunty Ezekiel ameweza kuitendea haki sana na ameweza kufikisha ujumbe pia kwa jamii. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu hajaweza kufanya movie hiyo tu, ameweza kufanya movie nyingi nyingi sana, ameweza kuelimisha jamii kutokana na movie nyingi sana. Na mwanadada huyu bado anaendelea kuelimisha jamii. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu pia ni yule ambaye alikuwa mpenzi ama mke wa Mose Iyobo. Lakini tukumbuke ya kwamba watu hawa kama mustakabali wetu unavyosema hapa, kutokana na Monde alivyosema na alivyojipa matumaini kutokana na jambo hili kubwa ambalo anaenda kulifanya, ni kwamba Monde anaenda kumrudisha Aunty Ezekiel kwa Mose Iyobo. Msanii huyu bwana Nasibu Abduli ni kama amejipa kazi ya kuwapatanisha dansa wake Mose Iyobo na star huyu wa filamu Aunty Ezekiel, ambao mahaba yao yalichacha hivi karibuni. Si hivi karibuni tu, ni siku nyingi kidogo tumeona watu hawa mahaba yao yameweza kupotea kabisa, hali ya kwamba wamejisahaulisha kama wapo na mtoto wao Kuki. Yaani Kuki huyu anatakiwa kuwa na malezi ya baba na mama, lakini Diamond ambaye ni bosi wa lebo ya WCB, nikimaanisha Wasafi Classic Baby, alimwambia star huyu wa filamu kwamba lazima urudi ama utarudi kwa Mose Iyobo. Hayo ndo maneno ambayo Diamond alimwambia msanii huyo wa Bongo Movie, nikimaanisha yule mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Aunty Ezekiel. Lakini msanii huyo alisema hayo hivi karibuni na kusema ya kwamba na alisema hivi karibuni katika sherehe ambayo ilifanyika kati ya dada yake Esma Khan na Maulid ambaye aliweza kumuoa dada yake, ambayo ilifanyika nyumbani kwa mama yao kule Madale, ambapo Aunty Ezekiel na Mose Iyobo wote walikuwapo katika sehemu hiyo, nikimaanisha wote waliweza kuhudhuria sherehe hiyo, na issue ilikuwa ni kabambe sana. Tunajua bwana, sherehe hii ambayo ilifanyika kati ya Esma Khan na yule mwana mume wake ama mwanaume wake ama mume wake ambaye anajulikana kwa jina la Maulid. Huyu pia tukumbuke Esma pia ameingia katika ndoa ya mitala jamani. Lakini pia tukumbuke Diamond ameweza kuahidi kuhusiana na tatizo ama kitu ambacho anaenda kukifanya hivi karibuni, kitu ambacho watu wengi wataweza kukifurahia sana, maana hakuna mtu ambaye anapenda watu wagombane. Kila mtu anapenda watu wawe pamoja. Lakini pia tukumbuke ya kwamba Aunty Ezekiel na Mose Iyobo wameweza kupata mtoto, hivyo hakuna mtoto ambaye anafurahia aishi bila kuwa na malezi mazuri kati ya baba na mama. Kila mtu anapenda au watoto wote wanapenda wawe na wazazi wao pamoja. Hakuna malezi mazuri kama ya kuwa na baba na mama, watoto wanakuwa na furaha na amani pia. Lakini pia tukumbuke ya kwamba kitu alichokifanya Mondi wewe unakichukuliaje? Naomba uandike comment yako na kitu ambacho anaenda kukifanya Mondi hivi karibuni. Lakini pia tusisahau kusubscribe na kuturn on alama ya kengele.